Kamati ya Siasa Halmashauri ya Mkoa Kusini Unguja imetoa mapendekezo kwa Tume ya Uchaguzi wa Zanzibar juu ya kufanya mapitio ya idadi ya majina na mipaka kwa majimbo ya uchaguzi kwa mkoa wa Kusini kwa mujibu wa sheria za tume. Akizungumza katika kikao cha kamati ya siasa ya mkoa huko katika ukumbi wa halmashauri ya wilaya ya Kati, katibu wa chama wa mkoa huo ndugu Suleiman Mzee Charas amesema kutokana na ongezeko la wakaazi, tume imeona ifanye mapitio upya kupitia idadi na wakaazi ya majimbo na wadi za uchaguzi. Aidha, amefahamisha kuwa kutokana na migogoro ya mipaka iliyojitokeza katika uchaguzi uliopita kwa wananchi kupiga kura katika maeneo tofauti kulingana na makazi yao, kamati hiyo imeona iko haja ya kuongezwa kwa majimbo katika mkoa huo.
Juu ya kwa maana kwamba wameangalia baadhi ya maeneo, wameona 2015 imetokea migongano ya mipaka, mtu mmoja akapiga kura jimbo jingine, lakini anaishi jimbo jingine na mambo mengine mengi. Kwa hiyo hayo tutafika muda tutaweza tukajadili na hatimaye tukafikia pahala pazuri.
Akiwasilisha taarifa ya serikali kwa kamati ya siasa halmashauri ya mkoa wa Kusini Unguja, mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa huo ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud amesema mkoa huo ni miongoni mwa mikoa iliyopata athari kubwa kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kupelekea athari kubwa walioipata wananchi, ambapo jumla ya nyumba 991 zimepata athari mbalimbali ikiwemo kujaa maji pamoja na kutopitika kwa miundombinu ya barabara.
Mkoa wetu kama ilivyo mingine ya Zanzibar umekumbwa na maafa yaliyosababishwa na mvua iliyoambatana na upepo mkali. Katika msimu huu wa mvua za masika tumeshuhudia athari mbalimbali zinazotokana na mvua hizo kuanzia tarehe 10 Aprili 2020 hadi sasa. Hali ya usalama ya watu na mali zao katika baadhi ya maeneo ya mkoa wetu hairidhishi sana. Wananchi wapatao 3992, ambapo kwa wilaya ya Kusini ni wananchi 1062 na wilaya ya Kati wananchi 2930 wameshindwa kuendelea na maisha ya kawaida kutokana na athari hizo, ambapo hadi sasa jumla ya nyumba 991 zimepata athari mbalimbali.
Mbali na kuwekwa kwa vizuizi mipakani na kuweza kupata mafanikio kwa kuwapima joto wananchi zaidi ya 400,000 pamoja na kuwapatia elimu wananchi jinsi ya kujikinga na maradhi ya korona, sambamba na kuzishukuru taasisi mbalimbali zilizounga mkono juhudi za serikali katika kupambana na maradhi ya korona.
Katika zoezi la udhibiti wa korona, hasa lile la kuweka vizuizi mpakani, yapo mafanikio makubwa yamepatikana, yakiwemo kupima joto wananchi 412,928, kukagua gari za abiria 17,767, gari binafsi 27,635 na vyombo vya maringi mawili 21,775, ambapo vyombo vilivyokiuka maagizo na kushitakiwa ni 101 na wananchi waliobainika na joto kali ni 48. Kati yao ni mwananchi mmoja ndiye aliyebainika na dalili nyingi zaidi za maradhi ya korona.
Nikiripoti kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa Kusini Unguja, Amina Twahir.